Na mtazamaji wa ACTV, hapa tuko Buguruni jijini Dar es Salaam katika kampuni ya Spiro, ambayo Spiro imekuletea pikipiki ambazo hazitumii mafuta, hazitumii petroli wala dizeli. Pikipiki hizi zinatumia umeme katika kutunza mazingira. Tutazungumza na viongozi wa kampuni hii na watakwenda kutuambia mengi zaidi.
Kampuni yetu ipo nchini kwa ajili ya kuunga jitihada za serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais, ambayo lengo lake kubwa ni kuwezesha na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaingia katika mfumo wa kutumia teknolojia safi. Ndio maana unaona wanaanzisha magari kama hivyo ama vyombo vya moto vinatumia umeme, vingine vinatumia gesi asilia. Hizo zote ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana na athari zote ambazo ni hasi ambazo zitaweza kuwa si rafiki katika mazingira yetu. Kishaona betri imepunguza ule ufanisi. Ufanisi wetu wa battery health ni 85%. Chini ya hapo hiyo betri haifai kuwa katika mzunguko, ndio maana hatukuuzii hiyo betri. Kwa hivyo ikishaonekana betri imepunguza ile capacity ama performance yake kama ilivyokuwa awali, ikifika katika kituo chetu cha kubadilishia betri, inamaanisha hiyo betri italokiwa na itaondolewa katika mzunguko. Kwa hiyo tunaondolea shaka kwamba hautopata betri ambayo limepoteza ufanisi, kwa sababu likishapoteza ufanisi tu 85% kushuka chini, tunaliondoa katika mzunguko na litaenda kufanyiwa recycling na zitaendelea kuwepo katika mzunguko zile betri tu ambazo zina ufanisi wa asilimia ambazo zinahitajika katika kiwango cha ubora ambao umewekwa. Itakuwezesha wewe kutembea umbali wa kilomita 100 hadi 130. Kwa hivyo kitakachoamua betri yako na muda wake wa kuisha ni ule umbali ambao utakuwa umeutumia ndani ya siku nzima. Gharama ya kubadilisha betri ni shilingi 4,100, na ukishabadilisha pale inamaanisha linakuwezesha wewe kutembea kilomita 100 hadi 130.
Hii ni rafiki wa mazingira. Sawa. Kwanza hahitaji matengenezo kama pikipiki zingine, ni pikipiki ya full umeme na iko covered under warranty kwa kila item. Warranty yake ya betri ni mwaka zaidi ni warranty ya kudumu kwenye betri, na kuna baadhi ya component ambazo ni kama mota ni warranty miaka 2. Na vile vile kwenye pikipiki hii tumesha ikabidhi kwa mawakala wote, tumeshaisambaza kwa mawakala wote ambao wako Dar es Salaam, wataipata huko kwa bei ya shilingi 2,950,000. Na pikipiki hii kwa bei hiyo tu itaipata iko covered kwa insurance pamoja registration ikiwa umomo, reflector jacket 2 na helmet 2. Pikipiki hii kwa uzuri pia GPRS iko covered humo humo kwenye pikipiki. Kwa hiyo watumiaji wetu hawana haja ya kuongeza GPRS kwenye pikipiki yetu. Pikipiki yetu inakuja na GPRS na iko secured zaidi kwa wateja wetu. Vile vile tumeshafungua substation za kubadilishia betri Dar es Salaam, mpaka sasa hivi ziko 6, ambacho kituo cha kwanza kiko hapa kwetu showroom ambapo ni Five Star Complex, na kingine kiko Gongo la Mboto, kingine kiko Mbagala, Kigamboni, Bonyokwa na Kamata. Matawi yanayofuata tutaenda Chanika, Tegeta na sehemu zingine zinazofuata zilizokuwa na wingi wa wahitaji wa hizo pikipiki.
Kiujumla nimeenjoy na nawapongeza Speedo. Nimetest pikipiki, pikipiki ni nzuri, pikipiki inavutia, ni nyepesi, lakini kwa matumaini, kwa kuwa bado sijaitumia kwa muda mrefu, ni matumaini yangu kwamba inaenda kurahisisha maisha ya madereva wanachama wangu. Na kiujumla ni kwamba hii ilikuwa kiu yetu ya muda mrefu sana kuona tunapata pikipiki ya umeme, kwa sababu tushapata bajaji ya gas, lakini bado tulikuwa hatujapata pikipiki ya umeme. Na hii teknolojia ni teknolojia ambayo ina mambo mengi mazuri. Kwanza inatusaidia kutunza mazingira, kuondoa uchafuzi wa hali ya hewa, lakini pili inatusaidia kusave pesa. Maanake kama kuchaji ni shilingi 4,100 na unatembea kilomita 120 plus, ina maana kwamba inatupunguzia mzito sana. Mafuta lita moja ni shilingi 3,000 na inatembea kilomita 30 mpaka 40. Lakini betri Ukichaji kwa shilingi 4100 unatembea kilomita 120. Ni faida kubwa, ni faida kubwa kwa wanachama wangu, ni faida kubwa kwa Watanzania watakaotumia kama walimu, waandishi wa habari kama ninyi na watu wengine ambao wanatumia pikipiki. Lakini pia tutakuwa tunasaidiana na kauli mbiu ya ulimwengu ya kutunza hewa, kutokuzalisha uchafu na takataka ambazo zinasababisha hewa ukaa. Kwa hiyo kwa upande wetu kama madereva wa pikipiki tumepokea kwa mikono miwili, tunafurahia product hii na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana ili madereva waweze kujua umuhimu na thamani ya hiki kitu.